Wanao kumbe Simba iliuzwa nao. Ngungu Boy ndo kaja na mapya nayaona hapa, kumbe Simba ilitaka kuuzwa na hivi vitu tunaangalia. Huyu mwingine naye anakuambia eti ndo Simba lialia. Simba lialia wewe. Simba lialia tuna makombe. Simba lialia tupe makombe. Miaka 5 makombe anachukua chaka chaka. Kama wewe kiongozi kwa unasema Simba lialia, tupe makombe basi. Tupe NBC Premier League hata moja. Wewe si Simba lialia, tupe makombe. Tupe tumfunge chakatu chaka. Tuone wewe ndo Simba lialia kweli. Yaani mnajitamba nyie Simba lialia na timu haina makombe. Miaka 5 makombe yote yamebeba chakatu chaka. Ngungu Boy kaja kusema ukweli. Mangungu kanyoka. Mimi ndio nimeanza kumwamini Mangungu. Mangungu kanyoka. Mangungu anaongea ukweli kwamba hii timu kumbe kuna kipindi imetaka kuiuza hii. Mangungu ndo kaja kusema ukweli kwenye redio. Halo uongozi wa Simba pale. Yaani wanaangalia maslahi baada ya kuipenda timu. Mtu angalia maslahi binafsi kuliko kuipenda timu. Unasema Simba lialia hatujachukua makombe miaka 5. Ulialia gani uliokuwa nao sasa? Hiyo Simba lialia vipi wewe? Wewe Simba lialia kivipi? Eh? Simba lialia tupe makombe. Simba lialia tumfunge chakatu chaka. Ndio tutajua Simba lialia. Simba lialia hatuna makombe miaka 5. Back to back anachukua chakatu chaka miaka 5. Na inakoendelea hapa atabeba mara sita mfululizo. Alafu unakaa tunabeba maiki, mimi Simba lialia. Simba lialia. Mangungu ndo kanyoka. Nyeusi nyeusi, nyeupe nyeupe. Anasema kabisa kumbe hii timu itakayouzwe hii. Mangungu ndo anaongea ukweli. Alafu unakuja tu kwenye maiki. Eti kwenye maiki unashika eti mimi Simba lialia wewe. Kwa Simba lialia ipi? Miaka 5 hatuna kombe, miaka 5 chaka chaka anachukua makombe, miaka 5, hatujawahi kufunga chaka chaka hata mechi moja. Alafu unachukua maiki kiongozi unasema eti mimi Simba lialia. Kwa ulialia yupi ulikuwa nao? Kwa ulialia gani? Tupe makombe, tupe NBC Premier League. Tumfunge chaka chaka, tujue kiongozi ndio kweli Simba lialia. Mangungu ndio Simba lialia. Mangungu anasimamia ukweli, Mangungu anaongea ukweli. Nyeusi nyeusi, nyeupe nyeupe. Hadi wewe admin unamsaliti Mangungu, wewe admin wa Simba wewe. Unasema mkutano wake batili. Nyie mnasema mjui Mangungu, mwenyekiti wa hiyo timu ni nani? Mangungu ni msema kweli. Alafu kiongozi anasema eti mimi Simba lialia. Simba lialia hatuna makombe. Simba lialia unakataa katiba mpya ambayo itasaidia Simba Sports Club. Hebu mchekeni Mr. Saudi out hapo kumbe Ngungu Boy ndo kaja na mapya nayaona hapa kumbe Simba itaka kuuzwa na hivi vitu tunaangalia. Huyu mwingine naye anakuambia eti ndo Simba lialia. Simba lialia wewe. Simba lialia hatuna makombe. Simba lialia tupe makombe. Miaka 5 makombe anachukua chaka chaka. Kama wewe kiongozi kwa unasema Simba lialia, tupe makombe basi. Tupe NBC Premier League hata moja. Wewe si Simba lialia, tupe makombe. Tupe tumfunge chakatu chaka. Tuone wewe ndo Simba lialia kweli. Yaani mnajitamba nyie Simba lialia na timu haina makombe. Miaka 5 makombe yote yamebeba chakatu chaka. Ngungu Boy kaja kusema ukweli. Mangungu kanyoka. Mimi ndio nimeanza kumwamini Mangungu. Mangungu kanyoka. Mangungu anaongea ukweli kwamba hii timu kumbe kuna kipindi imetaka kuiuza hii. Mangungu ndo kaja kusema ukweli kwenye redio. Halo uongozi wa Simba pale. Yaani wanaangalia maslahi baada ya kuipenda timu. Mtu angalia maslahi binafsi kuliko kuipenda timu. Unasema Simba lialia hatujachukua makombe miaka 5. Ulialia gani uliokuwa nao sasa? Hiyo Simba lialia vipi wewe? Wewe Simba lialia kivipi? Eh? Simba lialia tupe makombe. Simba lialia tumfunge chakatu chaka. Ndio tutajua Simba lialia. Simba lialia hatuna makombe miaka 5. Back to back anachukua chakatu chaka miaka 5. Na inakoendelea hapa atabeba mara sita mfululizo. Alafu unakaa tunabeba maiki, mimi Simba lialia. Simba lialia. Mangungu ndo kanyoka. Nyeusi nyeusi, nyeupe nyeupe. Anasema kabisa kumbe hii timu itakayouzwe hii. Mangungu ndo anaongea ukweli. Alafu unakuja tu kwenye maiki. Eti kwenye maiki unashika eti mimi Simba lialia wewe. Kwa Simba lialia ipi? Miaka 5 hatuna kombe, miaka 5 chaka chaka anachukua makombe, miaka 5, hatujawahi kufunga chaka chaka hata mechi moja. Alafu unachukua maiki kiongozi unasema eti mimi Simba lialia. Kwa ulialia yupi ulikuwa nao? Kwa ulialia gani? Tupe makombe, tupe NBC Premier League. Tumfunge chaka chaka, tujue kiongozi ndio kweli Simba lialia. Mangungu ndio Simba lialia. Mangungu anasimamia ukweli, Mangungu anaongea ukweli. Nyeusi nyeusi, nyeupe nyeupe. Hadi wewe admin unamsaliti Mangungu, wewe admin wa Simba wewe. Unasema mkutano wake batili. Nyie mnasema mjui Mangungu, mwenyekiti wa hiyo timu ni nani? Mangungu ni msema kweli. Alafu kiongozi anasema eti mimi Simba lialia. Simba lialia hatuna makombe. Simba lialia unakataa katiba mpya ambayo itasaidia Simba Sports Club. Hebu mchekeni Mr. Saudi out hapo kope kitanda, godoro, hita, feni, pasi, mito kwa shilingi 450,000. Mchekeni Mr. Saudi out akupe kitanda, godoro, hita, feni, pasi, mito, kabati kwa shilingi 650,000. Mchekeni Mr. Saudi out akupe kitanda na godoro kwa 350,000. Mambo yote ya furniture mwachie Mr. Sodi Out, anakupatia furniture bora, furniture zimetulia. Wanao kumbe Simba iliuzwa nao. Ngungu Boy ndo kaja na mapya nayaona hapa, kumbe Simba itaka kuuzwa na hivi vitu tunaangalia. Huyu mwingine naye anakuambia eti ndo Simba lialia. Simba lialia wewe. Simba lialia hatuna makombe. Simba lialia tupe makombe. Miaka 5 makombe anachukua chaka chaka. Kama wewe kiongozi kwa unasema Simba lialia, tupe makombe basi. Tupe NBC Premier League hata moja. Wewe si Simba lialia, tupe makombe. Tupe tumfunge chakatu chaka. Tuone wewe ndo Simba lialia kweli. Yaani mnajitamba nyie Simba lialia na timu haina makombe. Miaka 5 makombe yote yamebeba chakatu chaka. Ngungu Boy kaja kusema ukweli. Mangungu kanyoka. Mimi ndio nimeanza kumwamini Mangungu. Mangungu kanyoka. Mangungu anaongea ukweli kwamba hii timu kumbe kuna kipindi imetaka kuiuza hii. Mangungu ndo kaja kusema ukweli kwenye redio.
Halo uongozi wa Simba pale. Yaani wanaangalia maslahi baada ya kuipenda timu. Mtu angalia maslahi binafsi kuliko kuipenda timu. Unasema Simba lialia hatujachukua makombe miaka 5. Ulialia gani uliokuwa nao sasa? Hiyo Simba lialia vipi wewe? Wewe Simba lialia kivipi? Eh? Simba lialia tupe makombe. Simba lialia tumfunge chakatu chaka. Ndio tutajua Simba lialia. Simba lialia hatuna makombe miaka 5. Back to back anachukua chakatu chaka miaka 5. Na inakoendelea hapa atabeba mara 6 mfululizo. Alafu unakaa tunabeba maiki, mimi Simba lialia. Simba lialia. Mangungu toka nyoka, nyeusi nyeusi, nyeupe nyeupe. Anasema kabisa kumbe hii timu itakayouzwe hii. Mangungu ndo anaongea ukweli. Alafu unakuja tu kwenye maiki. Eti kwenye maiki unashika eti mimi Simba lialia wewe. Kwa Simba lialia ipi? Miaka 5 hatuna kombe, miaka 5 chaka chaka anachukua makombe, miaka 5. Eh? Hatujawahi kufunga chaka chaka hata mechi moja. Alafu unachukua maiki kiongozi hivi unasema eti mimi Simba lialia. Kwa ulialia yupi ulikuwa nao? Kwa ulialia gani? Tupe makombe, tupe NBC Premier League. Tumfunge chaka chaka, tujue kiongozi ndio kweli Simba lialia. Mangungu ndio Simba lialia. Mangungu anasimamia ukweli, Mangungu anaongea ukweli. Nyeusi nyeusi, nyeupe nyeupe. Hadi wewe admin unamsaliti Mangungu, wewe admin wa Simba wewe. Unasema mkutano wake batili. Eh? Nyie mnasema mjui Mangungu. Mwenyekiti wa hiyo timu ni nani? Mangungu ni msema kweli. Alafu kiongozi anasema eti mimi Simba lialia. Simba lialia hatuna makombe. Simba lialia unakataa katiba mpya ambayo itasaidia Simba Sports Club. Hebu mchekeni Mr. Saudi Out hapo kope kitanda, godoro, hita, feni, pasi, mito kwa shilingi 450,000. Mchekeni Mr. Saudi Out akupe kitanda, godoro, hita, feni, pasi, mito, kabati kwa shilingi 650,000. Mchekeni Mr. Saudi Out akupe kitanda na godoro kwa 350,000. Mambo yote ya furniture mwachie Mr. Saudi Out, anakupatia furniture bora, furniture zimetulia.